Niambie nyinyi maneno hapa. Tetu ni pale cha wapigania uhuru, sio? Sivyo? Hapa ni kwa Dedan Kimathi, sio? Sasa mimi nimekuja hapa na mimi nitarudi tena hapa. Leo nimekuja kutoa ujumbe kwenu ya kwamba kumekucha, kumepambauka. Nataka mwamuke tuende kazi, sawa sawa. Tumebaki masiku, halo, tumebaki na siku chache peke yake, tunaenda kwa debe, sio? Tunasema tuko katika harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ya mwisho ni ya kiuchumi, ni ya vijana na akina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Ndio. Mimi natangaza ya kwamba tuko hapa wa Kenya na adui wanne. Adui ngapi? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Sawa sawa? Ugonjwa, ujinga, umaskini na nini? Na ufisadi, sivyo? Kwa upande wa ujinga, tumesema tunataka kuimarisha elimu katika taifa letu, sababu tumesema kama wana Azimio, kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu hakuna kulipa karo tena. Sawa sawa? Hakuna kulipa karo tena. Sawa sawa? Na wakimaliza masomo yao tutakuwa tumefanya mpango ya wao kupata ajira sawa sawa, pale ambao wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Unaona vizuri? Ama mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Kama mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono. Alafu tumesema tunataka kusaidia wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe. Tunaanza mpango mpya pale ambayo tutakuwa na hazina ambayo wanaweza kwenda kukopesha pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Sawa sawa? Alafu vile vile kwa upande ya ugonjwa tunaleta mpango mpya inaitwa Baba Care. Semeni tena, Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi, ili wananchi wapate matibabu bila kutembea mbali sana, na kutakuwa dawa ndani yake, vifaa vya matibabu, daktari na manase. Sawa sawa? Na Wakenya wote watakuwa ndani ya bima ya matibabu. Vijana, akina mama, watoto, hata wazee watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawawezi kulipa, serikali itawalipia, ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono?